Hatuna kikubwa, na hicho ndio kama taasisi ya Wasafi tulichoweza kuleta kwako siku ya leo. Na labda tu kaka yangu Ricardo pia ombe dua, kwa sababu najua yeye ombe dua,
Aje asogee.
ombe dua inshallah.
Kocha. Nafikiri kocha, mawaidha yangu umeyapata sana. Kama ufundi nimeumaliza wote kukuelezea. Sina ziada zaidi ya kukopi na kupesti tu. Shughuli nimeimaliza mbali. Ila niongeze moja la mwisho kabla ya dua. Kabla ya kumuoa au kumchumbia mlikuwa wawili mmeanzana wenyewe. Lakini baada ya ndoa kuna misingi ulifata mpaka umekabidhiwa binti wa watu. Hiyo misingi ilikuwa ni kwenda kwa wazazi wake, kwa watu wa maana zaidi, hakuwa rafiki hapo. Kwa hiyo nakushauri, ikatokea mkwaruzano katika ndoa, basi fata misingi hiyo, asije akaingia mtu mwingine wakati. Ndoa kuna maneno sahihi, kuna maneno madhaifu na kuna maneno matamu. Kwa bahati mbaya ukiingia kwenye kheri ya ndoa, maneno mengi utakayosikia ni madhaifu. Yaani hapo kesho tu inaweza likatoka jambo huko la zamani. Kwa sababu shetani alivyo apendi mtu kudumu kwenye kheri ukiwa na furaha. Kwa hiyo zingatia zaidi nani anayekwambia hilo neno. Shafa mzuri eh? Anayekwambia bwana mke wako tatata, nani anayekwambia lile neno? Na ukilipata nani umpelekee lile neno? Sio kila mtu anaweza akawa anaongea maneno mazuri. Wengine wapo kwa ajili ya kutia bashasha ili uvunje ndoa, baadaye akwambie kwa nini umemwacha. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kocha, akudumishe katika ndoa yako. Kama kuna shari aziepushe, kheri azilete karibu zaidi, mabaya yaondoshe, akupe kizazi chema, na mkeo awe furaha na wanao wawe furaha zaidi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay.